Na nimshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Nabii Petro Masongo aliyeko mahali hapa. Maana yake tumeenda, lakini tumekuta pia kanisa la Mungu limetengenezwa. Ukiona watu wanajitahidi kupamba nyumba ya Mungu, kwa sababu hii sio nyumba ya kulala wala sio nyumba ya wageni, isipokuwa ni nyumba ya Mungu. Ukiona watu wanajitahidi kupamba nyumba ya Mungu, Roho wa Mungu anawaongoza. Roho wa Mungu yumo ndani yao. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja aliyehusika kutengeneza mazingira yakakaa namna hii. Kama mlivyotengeneza nyumba ya Bwana, Bwana tengeneze maisha yako. Mungu akumbuke uzao wako. Mungu asikuache hivyo hivyo, bali akutendee muujiza. Mungu akutendee muujiza kwa jina la Yesu. Haleluya. Damu yenu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna mahali adui alikuwa anaingia anafanya vita, vita ikome kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kwa sababu tumekuwa pale nyumbani tulikuwa tunajua mashetani yana uwezo wa kufanya nini. Anapiga kuliko kawaida. Sasa nakumbuka kipindi tunasoma kidato cha nne, sasa nimerudi masomoni tena. Tuko kidato cha tatu. Kuna binti mmoja akawa anaanguka na mapepo. Halafu nimefika nikajitambulisha mimi ni mwinjilisti. Umenielewa sasa? Kwa hiyo mapepo yakianza yalikuwa na fujo sana. Na kwa sababu tulikuwa hatumjui Mungu vizuri, manake tulikuwa hatuujui uweza wa Mungu aliyouachilia kwenye maisha yetu. Usipomjua Mungu, kuna baadhi ya haki zako unaweza usizipate. Ni haki ya kwako kabisa, lakini unashangaa adui anaing'ang'ania. Nakumbuka tulivyokuwa tukiyaombea, baadaye anatuambia nyinyi mna dhambi sana, jitakaseni. Tunaanza, Baba, katika jina la Yesu. Wakati tunaendelea kuomba, inaweza akageuka akasema, mbona huyu haombi vizuri? Tunaanza, wewe mbona sasa hauombi vizuri, utasababisha mshia asitoke. Yanasema mimi siwezi, naweza nisitoke kama huyu haombi vizuri. Yakawa yanatangaza na maombi ya kufunga. Sasa kipindi hicho ikawa nikisikia tena, alafu tulikuwa tukikaa tena, nikwambie, hakuna kitu kidogo kama mchawi katika dunia hii. Yaani ukianza kutafuta vitu vidogo, mojawapo ni uchawi na wachawi wenyewe. Laiti ungemjua Mungu wako na ukaijua mamlaka aliyokupa, huwezi kubabaishwa na wachawi. Tukaendelea, kuna kipindi nikawa nahubiri Injili sasa. Kikapita kile kipindi cha kujitakasa, kuambiwa na mapepo tunajitakasa. Tukaanza kuhubiri Injili. Tulivyoanza kuhubiri Injili, ikawa kila nikizungumza uchawi hatulali. Ukitaka kulala tu namna hii, wanarusha vitu kwenye nyumba. Sasa kipindi hicho nilikuwa nikivisikia tu namna hiyo, naanza kwa jina la Yesu, alafu naomba nimejifunika shuka namna hiyo. Katika jina la Yesu. Toka, toka, toka. Vinanyamaza kwa muda, mara unasikia vitu vinafanya Mwambie jirani, hey, hebu uijue mamlaka ulionayo wewe. Kuna watu wanababaishwa na vitu vidogo sana. Kitu kidogo kingine cha pili ni mashetani. Ni vitu vidogo kabisa. Mapepo na mashetani yote, anayewapa nguvu yuko chini ya miguu yetu. Hey, hebu kanyaga namna hii. Sema na kukanyaga shetani. Yuko chini ya miguu yako. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo yule anayewapa nguvu, wanayemtegemea, na shetani anaitwa Mungu wa dunia, yuko chini ya miguu yako wewe. Kama yuko chini ya miguu yako, maana yake ni nini? Huyu yuko chini ya mamlaka yako. Unaweza ukamfanya Kuogopa. Ayubu 22 mstari wa 21. Makabalatesoni elisopiadahasote. Haleluya. Ngoja nikupe njia ambazo zinaweza zikakusaidia kumjua Mungu. Amen. Njia ya kwanza ni kujua kabisa kwamba wewe umeumbwa kwa mfano wake. Na kama umeumbwa kwa mfano wake, Biblia inasema, nimesema nyinyi ni miungu. Kama umeumbwa kwa mfano wake, yeye ni Mungu, ana uweza wote. Wewe pia una uweza. Amekupa uwezo usiokuwa wa kawaida. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Ukimjua Mungu, umeenda hospitali wakakwambia una kansa imefika stage 4. Ila wanakupa pole, unawaambia unanipa pole ya nini? Kwa sababu niliye naye ni mkuu kuliko kansa. Sasa kama mtu hamjui Mungu, anaanza kutetemeka na kutafuta namba za ndugu, kuwajulisha mnavyoniona hivi sasa hivi mimi nina saratani, shamba langu la sehemu fulani ikitokea, yani anakuwa ikitokea shamba langu la sehemu fulani mtaliuza mlipe madeni. Unaona, mtu huyo amekata tamaa. Na kwa nini anakata tamaa? Hamjui Mungu wake anasema nini juu ya maisha yake. Laiti angejua Mungu anamwazia nini. Haleluya. Asingeweza kuogopa vitu visivyokuwa vya kawaida vidogo vidogo. Siku moja mtu mmoja akanikuta nawafungisha wanandoa, lakini hawajaenda kupima. Hakuna vitu vinavyoonyesha hapo kama umepima. Akaniuliza, huoni kwamba ni tatizo kubwa sana? Mwambie mimi huwa nayapenda matatizo ili niyasuluhishe. Haleluya. Maana tatizo lisipokuja, unajua kuna watu wanaishi wanaogopa matatizo. Tatizo lisipokuja huwezi kujua njia ya kulisuluhisha. Hata lije. Akaniuliza, sisi mema yatakapokujia. Haya, unajua Mungu anakuwasia nini? Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, nayajua mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo ya amani, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Kuna kipindi yakaja mapepo yananiambia nenyewe ni wafalme wa kuzimu. Yanajitambulisha kama wafalme, eti yananiambia yamekuja kupambana na familia yangu. Nikamwambia, wafalme? Hamjui Mungu wangu ni mfalme wa wafalme, lakini tena sio wa wafalme kama nyinyi, kwa sababu nyinyi ni vikaragosi viko chini ya miguu yangu. Yaani yule bosi wao aliyewapa ufalme yuko chini ya miguu yangu. Sasa ni wafalme wa design gani hao? Maana ni wafalme ambao nikiita moto wanaanza kulia, wanasema wanatuchoma moto. Ufalme wao uko wapi? Ufalme wao una mipaka, umefungwa huko kwa watu wasiomjua Mungu. Wewe wasikusumbue tena katika jina la Yesu. Ifike kipindi ukifika mahali ulimwengu wa giza ujue kuna mtu ameingia. Ukienda kwenye familia yako ulimwengu wa giza ujue kuna mtu amefika mahali hapa. Wewe sio mtu wa kawaida, umembeba Yesu ndani yako, na Yesu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Je, ni mashetani? Mtu mmoja inue mkono hivi aseme fire, fire, fire. Sasa kuna kipindi nikawa nahubiri, kila nikihubiri nikitamka wachawi silali. Miaka ya nyuma sana. Baadaye nikakutana na nabii mmoja ananiambia, wewe humwamini Mungu. Lile neno